Unioshe niwe mweupe. Uniondolee dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika meza ya neno tuweze kutafakari masomo ya Dominika ya pili katika kipindi cha Kwaresima. Tunaendelea na safari ya imani pamoja na Kristo, na ambaye Dominika ya leo anafunuliwa kwetu kama mwana wa Mungu mpendwa pale katika mlima wa kugeuka sura. Somo letu la kwanza tunamuona Abrahamu anajaribiwa pale Mwenyezi Mungu anamuelekeza kumtoa mwanae wa pekee sadaka Isaka. Na Abrahamu anatii sauti ya Mungu na anafanya jinsi Mungu anavyomwamurisha, na haoni ugumu kumtolea Mungu sadaka. Na tukio hili la Abrahamu linatufundisha mambo mawili au matatu ya muhimu ya kuzingatia. Kwanza, Abrahamu yumakini kwa sauti ya Mungu. Pili, Abrahamu ameweka tumaini lake kwa Mungu. Na tatu, Abrahamu ni mkarimu kwa Mungu. Na kwa sababu ya mambo haya matatu anayoyadhihirisha, Mwenyezi Mungu anamwahidia baraka yake pamoja na uzao wake. Uzao wa Abrahamu ni kina nani? Uzao wa Abrahamu ni wale ambao wameiga mtindo wa maisha ya Abrahamu, yani wamesikia sauti ya Mungu, wameitii, wameweka tumaini lao kwa Mungu na wamekuwa wakarimu au ni wakarimu kwa Mungu. Na sisi ndio tunawalikwa kuwa uzao wa Abrahamu, kwamba tuweze kuiga fadhila hizi za Abrahamu ili tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu, ili tuweze kustahili kupokea hizi baraka ambazo Abrahamu na uzao wake wanaahidiwa. Na tukiangalia somo letu la pili, tunaona ni somo linalotutia moyo, sababu mara nyingine sadaka tunayoitishwa kama vile Abrahamu inaweza kuwa sadaka kubwa, lakini somo hili la pili linatutia moyo pale ambapo Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwamba sisi wateule hakuna upinzani, sisi wateule hatuna hukumu, sisi wateule hatuna utengano. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amefanya yote, ametoa yote kwa ajili ya upatanisho wetu sisi naye kupitia kwa sadaka ya mwanawe Yesu Kristo. Yaani Mungu ni mkarimu sana kwa wanadamu. Na kama Mungu ni mkarimu kwa wanadamu, sisi wanadamu tusione ugumu wowote wa aina yoyote kuwa wakarimu kwa Mungu. Na tukiangalia katika somo letu la Injili, tunamuona Mungu anayemtangaza mwanaye katika hali ya kugeuka sura. Na tukio hili tunaliona pale mlimani linathibitisha utukufu wa Mungu, utukufu wa mwana kwa hawa mitume watatu. Pamoja tunaisikia sauti ya Mungu inayotangaza huyu ni mwanangu mpendwa. Sauti ya Mungu inayomtambulisha Kristu kuwa ni nani. Lakini katika kumtambulisha sisi ametambulishwa kwetu, tunapewa jukumu, na jukumu tunalopewa ni kwamba msikieni yeye. Changamoto ya kusikiliza mwana wa Mungu, changamoto ya kusikiliza neno la Mungu. Vile vile Abrahamu alivyosikiliza sauti ya Mungu akaitii, vile vile na uzao wake lazima wasikilize sauti ya Mungu na kuitii. Na kumsikiza yeye na kumtii ni kumruhusu kutawala matendo yetu, mawazo yetu, maisha yetu, ili tuweze kumpokea na kuishi kadri ya mapenzi yake. Na hii sauti ya Mungu tusiulize iko wapi. Sauti hii ya Yesu ambaye tunaambiwa tuisikilize, tusiulize iko wapi. Sauti hii tunapoona mhitaji ni sauti ya Yesu. Sauti hii tunaoona mgeni ni sauti ya Yesu. Tunaowaona watoto wanaoitwa watoto wa mitaani ni sauti ya Yesu. Tunaoona wafungwa ni sauti ya Yesu. Tunaona wajane ni sauti ya Yesu. Tunaona mayatima ni sauti ya Yesu. Majirani wanaotuhitaji ni sauti ya Yesu. Sauti hii inatujia kwa njia nyingi, lakini tunao uamuzi wa kuamua kutii sauti tunapoisikia.
Tusije tukajiuliza ni wapi nilimsikia Mungu akiniongelesha, ni wapi nilipomsikia Mungu akiniitisha sadaka. Tunasikia sauti hii kutokana na wale watu tunaokutana nao, wale watu wanaotujia katika mahitaji na njia mbalimbali. Hii ndiyo njia ambayo tunaisikia sauti ya Mungu. Na ndiposa kipindi hichi ni kipindi tutaweza kufikia watu kadha wa kadha, na hasa walio na changamoto mbalimbali katika maisha yao, katika hali yao ya mahitaji, tena mahitaji ya msingi. Na basi wapendwa, Dominika ya pili ni Dominika tunayoitwa kuisikia sauti ya Mungu kwa imani. Yaani tuwe wasikivu kama Abrahamu, tuwe wakarimu kwa Mungu. Kama Abrahamu tuweke tumaini letu kwa Mungu. Kama Abrahamu tuweze kutambua sauti ya Mungu na tusione ugumu wa kutii sauti ile ya Mungu. Naombeeni neema na baraka katika Dominika ya pili katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tuendelee na safari ya kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma kama sauti ya Mungu inavyotuelekeza. Na Bwana apate kutupatia nguvu ili tuweze kuitambua sauti yake na kuitekeleza katika maisha yetu ya kila siku. Na Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Unioshe niwe mweupe.